Farah Khaleck ndani ya studio leo akija kutuelezea story yake jinsi ambavyo aliweza kupata ugonjwa huu kwa jina Scleroderma, okay, na anasema ni ugonjwa wa autoimmune, okay.
Immune.
Initially alikuwa anafikiri ni lupus, baadaye akaambiwa kwamba sio lupus. Hapo awali umesema kwamba misuli yako unapoipata ngozi yako inabadilika,
Mm.
unashikwa ni kama na inakuwa ngumu, ngozi inakuwa ngumu, muscles zako pia zinaathirika.
Inakuwa ngumu. Mhm.
Okay. Dalili unasema ni haswa mtu anafaa kujua kwamba pengine inanishika. Dalili zenyewe ni kama nini?
Kwanza joints zikianza kuuma sana, alafu ukiona kama mwili yako ni heavy sana saa zote, unachoka tu, hujafanya kitu sana na umeshachoka. Ukiwa pia na if you can't swallow, huwezi kumeza.
Huwezi kumeza. Okay.
Ukiwa na shida, kama ukiona unameza alafu kuna shida na yani tumbo inajaza haraka sana, unasikia tumbo iko tight pia hizo initially, yeah.
Okay. Okay.
So ita affect pia organs zako ndani, yeah.
Really?
Kama figo, nini, lungs, what not.
Ilikuwa
Yeah. For me it was my digestive system.
Okay.
Yani nilikuwa sikuweza kukula sana. Nilianza nikikula tu kidogo nasikia tumbo iko tight sana, hata siwezi kukaa hivi straight, lazima nisimame, yani chakula ishuke haraka, alafu diarrhea inaanza, yani system haidigest chakula.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
So it was best for yani nikikuwa na liquid sana. Siwezi kula chakula yani ngumu ngumu kama chapati ama nini, siwezi digest.
Yeah, solid foods. Okay. Mpaka sasa hivi ama
Saizi alhamdulillah naweza kula kula, nianza kukula, nianza kugain weight.
Okay. Okay. Okay.
Alhamdulillah.
Okay. I love your spirits, Farah.
Thank you. Thank you.
Ni nini kinakupatia encouragement? Familia yako ni nini? Because really, how old are you now?
32.
At 32, trust me, tena mtoto wa kike, I mean, I just like your spirit. I don't know what to tell you, but napenda jinsi ambavyo ulivyo. You're so full of life, you're very positive. What encourages you, Farah?
When I accepted myself, niliposema yani siwezi ku fight anymore. It's here, it's there.
Yeah.
Sasa nifanyaje, you know? So nikaomba kwa Mungu, nikasema, let me just, I think I need to live with it.
Yeah.
And I've got only one life, you know?
I know, eh?
Ni maisha moja tu.
YOLO.
Sitarudi tena.
Yeah.
So why not make the best of it? Na familia yangu wako so supportive, wananipenda sana. Yani wanani encourage saa zote, mamangu, babangu, kuni encourage tu, lazima ufanye hivyo, lazima, unaweza, yani unaweza, hakuna kitu siwezi. Unaweza, yes, of course, go do it, you know? So alhamdulillah, the support in any, since beginning, so they didn't let me crawl into that darkness.
Okay. Yeah.
They really pulled me out of it, and that has been my major.
Yeah, yeah.
Yeah. Hiyo ndio ilinitoa hapo sasa, ikanifanya sasa nitoke nje, nikaona social media.
Okay. Yeah.
Sikuwa na post picha zangu, lakini sasa niko, this is me.
Yeah. Yeah.
Shauri zenu. Mi nitakuja tu na post picha zangu nini.
Yeah. Kuna mtu yoyote ambaye unajua na ugonjwa huu wako ambao mnaweza kukutana pamoja other than getting the support system from your family? Kuna mtu yoyote ambaye unamjua ako na ugonjwa huu wa scleroderma ambaye mnakutana pamoja na pengine there's a good support system in this country?
Kuna Association for Connective Tissue Disorders, yani hao wako na all the conditions of autoimmune wanakutananga, lakini the one who has my condition, kuna mwanamke mmoja Jane, she's also really good.
Okay. Okay.
She's about 50 years old now, 55, and she's really taken care of, yani amejicontrol hiyo ugonjwa na with a lot of medicines.
Okay.
So there's a lot of things you can do. Kuna vitu mingi unaweza fanya.
Na kuna wengine nawaona hawataki kuongea pia, unajua, so najaribu kuwaongelesha, kuwaambia, it's not the end. Lazima uishi, lazima ujitoe. Kwa sababu kama akili yako unaweka hiyo nguvu, you can do anything.
Okay.
If it's in your mind, just do it.
Okay.
So kuna wengine unajua bado wanaogopa, hawataki kutoka, hawataki kuongea pia.
Watu wengine pengine akikuangalia naona akikusalimu ama akikukumbatia inaweza kumwambukiza. Ni ugonjwa ambao unaweza kumwambukiza mtu?
Ah, ah, ah.
Okay.
No.
Okay.
No. There's no cause. They don't know the cause of this thing. And it can come at any age. So it's not necessary ukiwa middle age, because basically that's what now scientists wamesema, middle aged and above.
Okay. Okay.
But right now kuna wengi below middle age wanapata. Yeah.
Okay. Niko naye Farah Khaleck ambaye ana ugonjwa wa scleroderma. Na leo yuko hapa kutuelezea maisha yamekuwa vipi baada ya kupata ugonjwa huu akiwa na umri mdogo wa miaka 17. Una swali kwake, feel free. Nambari yangu ya SMS ni 22494, nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445 975. If you want to follow her, you can follow her on Instagram at Farah Khaleck, right?
Yeah.
Farah, Farah, Khaleck, Khalic.
L E C K.
L, eh? Please come again.
L L E C K.
Okay. Saa 8 mchana, nafurahi kwamba tuko pamoja. Mimi naitwa Massawe Japanni, niko naye Farah Khaleck ambaye anaishi na scleroderma na hajakuja peke yake, amekuja na mamake mzazi, mama kwa jina Taslim. Mami, karibu sana kwenye kipindi.
Asante.
Mami, mtoto wako alipopata ugonjwa huu wa scleroderma, safari ya kwanza ulichukulia vipi habari hii kama mama? Unajua hakuna mama hutaka mtoto wake akiugua.
Kweli.
Ilikuwaje habari hii ulipoipokea?
Ilikuwa gumu sana kwetu.
Karibia mic mamangu.
Ilikuwa gumu sana. We had to struggle a lot. I don't know even how to explain because ye tu ilikuwa msichana yangu moja. Sina msichana ingine.
Una watoto wangapi mamangu?
Niko na wavulana watatu na msichana moja.
Okay.
So ilikuwa ngumu sana.
Okay.
I can't even explain how.
Kwa kawaida wazazi wengi tuseme ukweli ni kwamba ukipata mtoto ambaye anakuwa hali kama ya Farah, mara nyingi huwa wanapenda, wazazi wengi wanawaficha wale watoto wao nyumbani, hawatoki nao. Iliwahi kufikia wakati fulani kwamba hautaki kuonekana na mtoto wako nje, unamfungia nyumbani?
No, sijafanya hivyo.
Okay.
Mi nilimpatia tu nguvu that you are not the one and your life is not stopping here.
Okay, okay.
Twende. Nothing will happen.
Kuna marafiki wote ambao umeweza wewe kama mama kuwapoteza kwa sababu mtoto wako yuko katika hali kama hii?
Hapana.
Okay.
They were very cooperative with me na walinisaidia pia sana, mpeleke daktari fulani, peleke huku, peleke huku. Very, very cooperative. Fanya hivyo, fanya hivyo. Sijamficha kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Bwanako, babake Farah, alichukulia vipi?
Baba yake pia.
Unajua men are weak.
Men are weak, yeah.
Not like us. Yeah.
Ilikuwa gumu sana kwake pia, sisi hatukumuonesha mbele yake kama we are crying or we are feeling for her, tunaumia.
Okay.
Hatukumuonesha kabisa kwa sababu ye pia aliumia sana, she was hurt a lot, so we didn't want to hurt her more.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Lakini it's difficult.
Mkiwa wazazi tu nyinyi wawili.
Yeah, it is difficult, very difficult.
Okay. Okay. Jana nikipiga simu, sio Farah alipokea simu.
Yeah.
Nikajieleza, alafu baadaye akaniambia, subiri kwanza, zungumza na Farah. Inakuwaje kwamba wewe ndio the primary caregiver wa mtoto wako?
Yeah, I am.
So simu zake zote zinapitia kwako kwanza?
No, not so much, no.
Okay. Okay.
No, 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 no.
Alikuwa na simu yangu pia wakati.
Mi nilikuwa na simu yake kwa charger, nilikuwa namtolea kwa charger.
Okay. Oh, okay.
Sasa simu ikalia nikampatia.
Okay. Okay.
So she told me to answer it, then I answered.
Wow. Okay. Ni changamoto gani unapitia mami kumlea mtoto wako na hali yake? What are you going through?
A lot. It's difficult, when you see your child, so your daughter so big, you have to do everything for her.
Yeah.
Unamfanyia kila kitu, kumwogesha, kumpeleka washroom, kumkulisha, kumfanya nini, just like a baby.
Okay. Yeah.
Take care of her like a baby. So it's difficult, but
A baby with hormones. It's different now, eh?
a baby. Yeah, it's different.
Yeah.
Yeah, but, I mean, are you a normal woman? We are women, you know what I mean, eh?
Yeah.
Yes.
Yeah.
Alhamdulillah, lakini Mungu anipe nguvu, I will take care of her.
Okay. Mm. Okay.
Yeah, she's my daughter.
Wow. Oh, look at that. Wow. Wow. Una swali kwa Farah Khaleck, sema nami. Tuna dakika kidogo. Scleroderma ndio ugonjwa unaoishi nao. How many years now?
Now 14.
Turn the mic.
Imekuwa miaka 14.
Miaka 14.
Yeah.
Okay.
Nikiwa na scleroderma.
Okay. Hii ni Radio Jambo, bustani la Massawe Japanni, na Furahi tuko pamoja in the studio with me, Farah Khaleck. Okay.
I love it how you say it.
It's Farah Khaleck.
Yes.
Okay. Ambaye anaishi na scleroderma. Farah, before kumalizia mazungumzo, ugonjwa huu wa scleroderma iliweza kuaffect speech yako?
Yeah. Vile unaona skin imerudi kwa uso, kwa cheeks.
Ndio.
Now I don't have cheeks, I don't have lips. You see?
You don't have.
Real lips.
Okay.
Because the skin is stretched behind.
Okay.
So my jaws are exposed now.
Okay. Okay. Yeah.
Yeah.
Okay.
So ni tofauti kidogo vile naongea pia.
Okay.
Saa zingine watu wengine hawezi ni kunielewa, lazima niongee na sauti kidogo ama niongee pole pole.
Okay.
So yeah, ina affect kidogo. Saa zingine nachoka.
Kuzungumza?
Yeah, mouth inakuwa dry sana.
Okay.
But lakini naongea sana. Niongea sana.
Okay.
Yeah.
Wow. So what do you do with yourself? Wewe hufanya nini na maisha yako?
Mi nataka kurudi shule, journalism. So inshallah nitarudi hiyo this fall.
Okay.
Right now I'm a digital marketer, a social influencer, and a motivational speaker.
Oh.
So yeah.
Nimekuona kwa mtandao, you have quite a following. Yes, yeah.
Alhamdulillah, yeah. Najaribu tu, najaribu. Niko hustler mode sasa.
Okay.
Yeah.
How is your relationship like?
My?
Relationship like with your friends?
With?
Do you still have friends?
Oh, I met so many friends now.
Okay.
Yeah, nimepata marafiki wengi online pia. In the city as well. I meet them now. Sasa naenda for coffee and whatnot.
Okay. Oh, really?
So, alhamdulillah, yeah.
So you have a good social life.
Yes.
Okay. Inabidi unakwenda peke yako ama kawaida unaondoka na mama?
Ah, siku hizi naenda peke yangu.
Really?
Yeah.
Wow.
That's a big one.
Okay.
Yeah.
Yeah. Okay.
Alhamdulillah. Yeah.
Oh, nice. So you're actually independent.
Yes, I am.
Okay.
I am. Alhamdulillah.
Wow. Kuna mtu anakusikiliza sasa hivi na pengine ako na terminal illness, not necessarily scleroderma. Unaweza kumwambia nini?
Najua kusema ni rahisi sana. Like you can say all the motivational quotes and everything, but vile mtu hufeel ndani yake ndio yeye anajua na Mungu wake.
Yeah.
So namwambia tu just keep hold on to hope. Jua tu Mwenyezi Mungu akona plan yako na itaisha tu. Just hope, just hope, just hope. That's it. Na lazima umweke Mungu kwanza ndio akuoneshe. Yeah.
Don't give up hope.
No, you can't unless uko 6 feet under.
Okay.
If you're still above, there's still a long way to go. Yeah.
Wow. You're the last born.
Yes.
Kuna ndugu zako wa kiume wako vipi na wewe?
Yes.
Wamekudekeza zaidi ama you know men?
Nawasumbua sana.
Really?
But alhamdulillah wako sawa sana.
Okay.
Yeah. I have nieces and nephews also.
Oh.
Wananipenda sana, wananichunga hawa pia.
They're very, yeah, they're very supportive.
Okay.
Yeah, wananichunga sana though.
Very affectionate.
Okay. Wow.
Alhamdulillah, yeah.
Okay. Mama yuko hapa. Ungependa kumwambia nini mamako? Kitu hujawahi mwambia na kupatia nafasi leo kusema kwa redio.
Wow. Oh God, Mom. I am me because of you. I don't think I would be here without her.
Wow.
So yeah.
I'm me because of her.
Don't cry.
No, I won't cry.
Oh, okay. Wow.
Yeah.
Farah Khaleck, thank you very much kwa kuja ndani ya studio. Thank you kwa kuelezea story yako.
Thank you for having us.
All the best.
Na Kiswahili yangu ile.
Ah, umejaribu sana.
Ah, I hope your viewers don't laugh.
Okay, asante sana Farah kwa kuja ndani ya studio na kuelezea story yako, eh?
Shukran.
Okay.